Nazungumza michezo, hii ni Chapesa Media. Nimemfuata Shabani Mpira Pesa hapa Magomeni. Shabani, kwema?
Kwema, tunashukuru Mungu. Siku imeisha, imeanza salama sababu mpaka sasa hivi saa 7 saa 6 hii. Tunashukuru Mungu, wazima wa afya na maisha yanaendelea. Yes.
Muona rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, amepewa ofisi kule Morocco. Unazungumziaje?
Nampongeza kwa sababu Mtanzania anapopata manufaa kama yale, kumpongeza ni wajibu. Na kuna kitu labda wenyewe wameona ndio maana wamempa nafasi hiyo. Hatuwezi kuwa na doubt na hilo kwa sababu hayo ndio maendeleo ya mpira wetu. Na watu wa Simba tunapenda kuzungumzia mpira kwenye nafasi za maendeleo zaidi kuliko propaganda. Sasa kakabidhiwa ofisi kwa sababu wamemwamini, mwanzo aliteuliwa, lakini inaonekana alikuwa hajakabidhiwa ofisi, lakini kakabidhiwa ofisi. Sisi tunamtakia kila laheri, afanye maendeleo ya mpira wa Tanzania. Aache ushabiki, aache na mambo mengine ambayo ni ya Kitanzania. Aingie kwenye kuendeleza mpira wa Tanzania. Unavyoendelea mpira wa Tanzania, sifa kwa upande fulani itakuwa yake, lakini na kwa nchi itapata sifa. Kwa hiyo sisi mategemeo yetu yeye, kwa sababu yuko katika nafasi ile, atatetea vilabu vyetu vya Tanzania ambavyo vitakuwa vina sehemu vitakuwa vinakwama, atatetea ili viweze kufanya vizuri, na sio Simba na Yanga. Nadhani na mwakani tutaingiza tena timu tena 4. Kwa hiyo saa nyingine kuna mwingine anaweza akaingia kwenye timu hizo aone vilabu vyote kama yeye ndo msimamizi wa vilabu, basi avisimamie kwa uzuri. Tunaona wenzetu Misri, watu wao wanavyokuwa viongozi au nchi zingine, tunaona kuna baadhi ya vitu wanawaonesha watu njia ili waweze kufanyikiwa. Kwa hiyo upande fulani nizungumze hili kwa dhati kabisa kutoka moyoni, nampongeza kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu na anafanya kazi za mpira ambao sisi wengine na ndio furaha yetu. Inshallah Mwenyezi Mungu amuongoze aweze kufanya vizuri.
Unaiona Young Africans imepiga hatua kumpata kiongozi bora?
Kwa upande fulani tunaweza tukasema hivyo kwa sababu ni ndo mwenyekiti wao, na toka ameingia madarakani ameleta changamoto. Ameleta changamoto kwenye ligi, hata kwenye Yanga. Yanga ilikuwa ishapoteza mwelekeo, lakini baada ya kuingia yeye madarakani kuna vitu kavifanya ambavyo vinavyoonekana, sio vitu vya siri. Kwa hiyo kwa upande fulani naweza kusema wamejichanganua wakampata mtu sahihi kwenye nafasi yao na kwa klabu yao. Kwa hiyo hata hilo nalo vile vile katika klabu yake siwezi kusema kafanya vibaya, kwa sababu kuna vitu kavifanya yeye akiwa kiongozi. Amewabebesha ubingwa wa ligi kuu ambayo walipoteza kwa muda, tukachukua sisi miaka 4, lakini akiwa yeye president wa hiyo timu kawabebesha miaka 3, kawafikisha hatua mzuri kwenye mashindano ya kimataifa, wamecheza mpaka fainali ya kombe shirikisho ambayo walikuwa hawajawahi kucheza. Kwa hiyo kwa upande fulani sina doubt na hilo, sababu tunazungumzia mpira na tunazungumzia mtu ambaye anaongoza mpira. Na ukiangalia damu bado inachemka, damu yake ni changa, anahitaji mafanikio. Lakini mimi nimpe tu ushauri, mafanikio yale asiyatengeneze kwa klabu ambayo anaipenda peke yake, atengeneze kwa nchi yote. Inawezekana baadaye akafanya mafanikio mazuri, baadaye akawa hata rais wa shirikisho la mpira Tanzania, akaendeleza mpira, sababu sisi tunahitaji ni watu wa kuendeleza mpira, sio watu wa porojo na propaganda. Sasa kama CAF walimuona na akienda vizuri, then baadaye baba yangu Karia anaweza akamaliza na yeye akagombea akapata nafasi. Tunachohitaji uweledi tu katika kazi yake ya kuongoza.
Unatamani engineer kumuona katika klabu ya Simba akiwa kama kiongozi?
Simba tuna viongozi bora wengi, tuna viongozi bora wengi sana. Inawezekana viongozi wetu kwa ubora waliokuwa nao ndo wamefanya mpaka nchi ya Tanzania sasa hivi imejulikana, mpaka injinia kaonekana. Bila ya mafanikio yetu na ubora wetu na ufanisi wetu Simba, inadhani hata injinia asingeonekana na CAF. CAF wanadili sana na Tanzania mara nyingi kwa sababu wanajua kuna klabu kubwa Tanzania inatoka ikiwa ni Simba Sports Club, hamna klabu nyingine. CAF wanadili sana na Tanzania kwa sababu wanajua ukanda wa CECAFA Simba ndo kabeba. Kwa hiyo inawezekana injinia kwa 90% kati ya 100 nafasi yake kaipata kutokana na ukubwa wa klabu ya Simba, hata kama yeye sio mwana Simba.
Sio Young Africans.
Hapana, kwa sababu ya klabu ya Simba, sababu Hata ukichukua rekodi katika kila kitu, Simba ndo ana rekodi bora. Kwa hiyo CAF wanaangalia watu ambao wanafanya vizuri kwenye nchi yao, wakateua mtu mmoja akachukuliwa na yeye akaenda kulikava kwenye nafasi zao. Kwa hiyo baada ya Simba kufanya haya mambo mazuri, nadhani CAF katika kuangalia wamemuona kijana bado damu yake inachemka na yuko sawa sawa, wamemchukua. Na ndio maana tunasema katika maendeleo ya mpira hatuna doubt la hilo, kwa sababu anapochaguliwa yeye kwenye nafasi ile anafanya maendeleo ya mpira. Kwa hiyo kwenye maendeleo si tunaunga mkono na tuseme ni kiongozi bora, tuzungumze tu ukweli, kwa sababu ana mambo mengi kayafanya na tunaona anapambana, anapambania timu yake, lakini vile vile tunamuona anapambania Tanzania, kwa sababu leo unapoisajili timu kama Yanga ikawa bora, kuna vijana wa ndani wa Tanzania ambao anawapa ajira na anawathamini, na vile vile tunaona mpaka kwenye timu ya taifa kuna kamati baadhi yupo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni wa mpira na sina doubt na yeye, niseme tu kwamba nampongeza na nikubali kwamba yeye ni kiongozi bora katika viongozi wa Tanzania waliokuwemo. Ukichagua 10 na yeye yumo
Jana tumeona Ali Shabani Kamwe akitamba mitandao ya kijamii baada ya kutua kule nchini Morocco na Kigoma na Ndelemo, akisema yeye ndio ni msemaji ambaye amealikwa katika draw ya AFCON 2025, ila yule mwingine msemaji Ahmed Ally atabaki kuwa Tanzania huko na kuwa na mashabiki zake. Yeye ni mmoja wapo aliyoalikwa kule nchini Morocco. Unazungumziaje? Maana Ali ametamba sana akisema ndio msemaji bora mpaka amepewa mwaliko kuelekea kule nchini Morocco.
huo ni mtazamo wake na siwezi kumpinga kwa sababu yeye kaliona hilo kutokana na upeo alokuwa nao yeye na watu wale ambao anawaongoza. Unajua ukiwa una upeo mdogo lazima kuna vitu utavitamka ambavyo kwa upande fulani kwa maslahi yako vinaweza kuwa sawa. Lakini unapopewa mwaliko wa kwenda kwenye draw, kwenda kuangalia tena kaenda kuona, yani kama shahidi. Mimi naona kwa upande fulani hakuna faida yote.
Wewe Ali ana upeo mdogo.
Mdogo sana upeo wake, kwa sababu nimeona hata siku ambaye anaondoka hapa anaenda huko Morocco, nimeona kakodi, wamekodi kingola cha polisi trafiki, wakina dada wawili pembeni wanampa support nini. Yote ni katika kuweka tu changamoto za kuona kama yeye ni bora, lakini unapoalikwa sio kama wewe ni bora. Huwezi kumfananisha Ahmed na Ali katika Ali kaalikwa, Ahmed kupitia klabu yake yeye ndo alosababisha mpaka sisi tumekuwa mashabiki bora ni Ahmed Ally. Tena kapewa na tunzo. Ali kapewa tiketi tu na kwenda kulala hoteli mzuri na kwenda kula bure na kulala bure. Ahmed kapewa tunzo ya kushawishi mashabiki bora ambao mashabiki hao wametoka katika klabu yake na Ahmed, na ndo akiwa yeye na ndo muongozaji na ndo starring wa hawa mashabiki. Kwa hiyo heshima ya Ahmed na Ali ni ndogo sana. Yaani Ahmed heshima yake ni kubwa sana. Yaani sijui hata wafanye nini, hawezi kumpata. Kwanza ni mtu ambaye ana plani vitu vingi vya tofauti.
Wao wanasema hivi na kukatisha Shabani, wanasema hivi Ally Kamwe ni mtu ambaye mbunifu, amekuja na gusa achia twende kwao, sasa ndio inatamba. Ubaya ubwela so sana.
Agusa achia twende kwao inatamba wapi? Shirikisho la mpira barani Afrika CAF wanajua ubaya ubwela. Ahmed kaingia mpaka kwenye ile Kiswahili nini, Kiswahili cha nini cha yani maneno ya Kiswahili yale ambayo ya ufasaha ya kuhamasisha watu katika mambo ya kugombea huko ya CAF, ile neno la ubaya ubwela lipo. Sasa sijajua mnaponiambia kwamba igusa achia na ndio inatamba, inatamba wapi? Kwa sababu ubaya ubwela imezungumziwa mpaka kwenye nchi, bunge ambalo lina wabunge wanaoongoza akili na sehemu zao za sehemu tofauti Tanzania. Mbunge ina maana ni mbunge wa Kinondoni, wa Kinondoni, wa wapi, wabunge wote wanakutana Dodoma, lakini wakifika bungeni wanazungumza ubaya ubwela. Kila utakapoenda nchi yoyote huko, ukienda Simba inazungumziwa Simba ubaya ubwela. Ushakusikia kuna kwenye bunge wanasema gusa achia si twende kwao. Inapozungumza kitu serikali wakakizungumzia, sio kitu kidogo.
Ubaya ubwela upo mpaka kwenye sehemu ya serikali. Sasa kwa upande wao Ali kupata mwaliko ule kwao ni ukubwa, lakini wasifananishe ukubwa wa Ahmed na huo. Ahmed kachukua tunzo akiwa anatushawishi mashabiki kwenda uwanjani na uwanjani tunaenda. Ahmed akiwa yeye ndo msemaji wa klabu ya Simba, CAF wametupa nafasi ya uzinduzi wa mashindano ya EFL Tanzania. Msemaji ambaye alisimama pale anazungumza mbele ya mapresidenti wa mpira wote Afrika na duniani, akiwemo mpaka rais wa FIFA Ahmed Ally, na ndio pale kasimama anazungumza mbele ya rais wa mwenye mpira wake duniani. Sawa. Sasa hebu fikiria wewe mwalikwa, kwa sababu kwenye ile hafla ya Morocco ya juzi kuna wale waheshimiwa wakubwa wale wenyewe wameenda mpaka na wafanyakazi wao wa ndani wameenda kushuhudia ile draw. Watu wamechukua kwa sababu si wanaenda familia. Kwa hiyo kuna wale maafisa wamechukua mpaka wafanyakazi wao wa ndani. Ali kaenda kule kama vile wafanyakazi wa hao watu. Kaalikwa kwa sababu yeye ni mfanyakazi wa rais wa vilabu injinia. Kwa hiyo kaalikwa kama mfanyakazi, hajaalikwa kwa sababu yeye msemaji. Sema bosi wake ambaye yeye ndo bosi wa vilabu kama jinsi tulivyozungumza mwanzo. Yeye kaenda kama bosi. Kasema na mimi nina kijana wangu ambaye nyumbani ananisaidia kuosha viatu vyangu cha shaini, tumchukue na huyu twende naye. Kwa hiyo ndo kachukuliwa na Ali na yeye kapelekwa. Na ukitaka kujua hilo, toka kapewa mwaliko na ofisi yake ambayo na ndo mwenyekiti wake na ndo rais wake wa klabu, na yeye na ndo rais wa vilabu, yeye engineer.
Wewe Ali jaribu na CAF.
Kwa hiyo akasema na mimi nisiende peke yangu, nipate support. Ndo kama nilivyotoa mfano. Kuna mabosi wengine wameenda na wafanyakazi wao wa ndani, kuna wengine wameenda na wake zao. Kwa hiyo Ali kachukuliwa kama vile bosheni wa president wa Yanga Africa, Engineer Hersi.
Ali anakutazama sasa hivi.
Kwa hiyo sisi haitustui, anamtazama na tuzungumza tu kweli. Heshima ya Ali. Jana tumeangalia wote draw. Wageni wote rasmi wametajwa, Ali ikatajwa. Tuzungumze ukweli, maana tuzungumze kwa kukata kona. Yaani ukitaka kujua kwamba yeye kaenda kwa niaba ya kama vile kishoka. Sawa? Yaani kishoka. Sawa. Umesikia katajwa? Watu muhimu wote hawakutajwa. Engineer Hersi katajwa. Uongo? Lazima atajwe. Kuna viboko wengi wametajwa. Uongo? Ali akashatajwa. Umemuona hata kwenye picha.
Nimeona kuna muda ule wa ngoma ile anacheza cheza na anaingia pale ukumbini.
Ngoma ye kwenye ule ukumbi, kwenye watu ambao wanatuliza akili zao, watu maalum, umeona hata picha yake.
Unamaanisha nini msemaji?
Kabebwa kama kishoka. Na ataendelea kuwa kishoka.
Rudia tena.
Amebebwa kama kishoka kwa sababu gani? Kama kapewa heshima ya barua, sawa. Si kuna watu mule tumeona maarufu, wewe si maarufu, wewe si ndo msemaji katika ukanda huu wa CECAFA umeenda wewe. Basi hata wasiseme jamani, katika hii kuna msemaji wao ambao wao ndo mkubwa wa ukanda wa CECAFA anaitwa fulani ni fulani. Sawa, katajwa, hakutajwa. Sawa, kaenda kama vile furushi tu, kama unavyoona mtu unapanda kwenye ndege ukabeba begi lako na begi nao likapanda ndege. Sasa majigambo yamekuwa mengi, lakini huwezi kumfananisha Ahmed Ally na Ally Kamwe bwana. So
Tumalize, mpe neno la mwisho Ali Shabani Kamwe, mwenyekiti ni mmoja wa wasemaji, mwenyeji kitamba hivyo, meneja wa habari.
nimpongeze kwa sababu kaenda na bosi wake. Hilo nampongeza. Hajaalikwa, kaenda na bosi wake. Kwa sababu kafu. Yaani kafu wanatambua Engineer Hersi. Engineer Hersi kabeba kishoka. Kwa hiyo mimi katika hilo nimpongeze kwa sababu na yeye kahudhuria. Sisi wengine tuliangalia tu kwenye TV, kwa hiyo nimpongeze kwenye hilo, lakini asijigambe na asijifananishe. Ni ardhi na mbingu kati ya Ahmed na Ally Kamwe, yaani ni ardhi na mbingu. Ahmed ni mtu ambaye yuko kwenye sehemu yenye baraka za Mwenyezi Mungu bwana juu. Sasa leo unanifananishia Ahmed Ally na Ally Kamwe, mnamkosea, mnamkosea. Mnapozungumza kwanza unapotaja jina la Ahmed ni mtu mmoja hatari. Wewe ogopa mtu ambaye anashawishi watu wakakae kwenye sehemu ambayo inajua, waangalie mpira kwenye jua, hapo watu 60,000 ambao ingebidi waje Benjamin Mkapa wanaenda kukaa juani, wanaenda kumfuata huyo mtu. Sio mtu wa kawaida.
Yule kaumwa na nuru ya kwake peke yake. Sasa tufananisha na mtu ambaye mtu kama mtu haeleweki bwana. Ila hayo mimi niseme tu. Yeye kama akapata bahati ya bosi wake kumpa hiyo nafasi, basi alhamdulillah sio mbaya kaenda. Lakini asiseme yeye na ndo mkubwa eti na ndo msemaji mkubwa, kaalikwa yeye ndo mkubwa. Kaenda kama vile furushi, kama unavyobeba begi lako kupanda kwenye ndege na begi na yenyewe likapanda ndege. Kwa hiyo na yeye na ndo mfano wake huo. Yani kama unavyosafiri ukachukua hata mfuko wa nailoni zile inaruhusiwa. Mfuko nao umepanda ndege. Sasa mfuko unaweza kuusifia kwamba umekata tiketi ya ndege.